How can I rape her younger sister? Mtoto ambaye alikuwa yuko form 2 at that time. How could I have raped her younger sister?
Wacha. Mimi nikiona mtu siachi. I just think I put things so quiet. When I wish I could like jamaa kuna peng thing. Sasa ni lakini mniambie tu kitu moja tu, ati sura mmeona pahali.
Eh, eh,
Na nyinyi wa Kenya ama wa Tanzania ba?
Kenya.
Kwani mmeona nani surely? Mnajua Chris Brown?
Namjua.
Tunamjua Chris Brown.
Otile Brown?
Tunamjua,
BN?
Namjua.
tunamjua.
Kwani ni mimi tu mnijui jameni bana. Kwa hizi list yote ni mimi tu mmechoose Hamjaoni sura anyway hata TikTok.
Ni wewe, ni wewe peke yako.
Hata ni Chris Brown. Kama ni Otile Brown.
Hatujaachana sana, ni mafans wangu lakini.
Ah, ah,
Hatujaachana sana. Hamjaona sura pahali
Uongo.
hatujaona no.
hata TikTok, hata hapa Nyali ba.
Ah, sijaiona.
Ah, ah,
Na vile Nyali ni hometown.
Tutakuona leo sasa.
Sasa mi ni content creator, lakini hata tu nijihumble nikubali tu mmekataa kunijua juu ya ni nyinyi hamtaki kujua watu, lakini sawa, yote tisa, nimefika hapa.
labda okay. Si tumekataa. Ah,
Mi nakuanga based in Nairobi na niko kwa tour yangu, natembea Afrika nzima, na huwezi tembea county kama hujatembelea county 001.
so, hiyo lazima
Nikasema acha nianze na county 001 nipate baraka hapa, ndio hizo, ndio maana ilianza 001.
ile inafaa kwa mababu. Ah,
So, hapa ndio kwa wazito kwa kila mtu.
Karibu. Karibu sana.
karibu karibu.
Ah, nimefurahia. Nyinyi watu wanyenyekevu sana.
Tumefurahia.
Unajua natembea kama counties, lakini kuna matabia nikiona mi nasema ukweli. Mi sijui kuficha watu hapa, watu wana welcome watu vizuri.
Ehe.
Mm.
Kufishi pia hampigi chenga, yani
Ah, umalize.
Hapa ndo kwenyewe ndo umefika hapa.
Upishi umalize.
kitu tu na nimekosa tu mnitafutie mrembo mmoja niwe kama wewe mta. Ha?
Sasa huyu labda tukutafutie dadake.
Pia
Oh, uko na dada?
mimi sina, umezana peke yangu.
Takufanya. Anasema ukweli ama ananichota?
Ah, na dadake lakini bado ni mdogo mdogo kidogo.
Ukweli.
Ah, hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Hata mi si
Au sio?
Ah, tafunga.
mkubwa sana. Mi bado Gen Z, sina mambo mengi.
Ah, mm.
Lakini content yangu ni labda mmenisikia pahali ama labda mjanisikia. Najua hata mimi lazima nijikubali, kama nitambui lazima nitambulike.
Mm.
Nataka mniambie kama mjasikia mtu kama huyu. Acha ni buy data juu yenu, lazima tu hii data, hakuna excuse hapa.
Chris Brown.
Oh, hao ndo watu mimi hutembea nao, marafiki zangu au
Ah.
Sasa niteleza.
hai, hao ni marafiki, ma best friends wangu, lakini sasa nyi mnaniaibisha bakaa mnijui sana, nikiwaleta mtapiga selfie
Ah, itabidi walete basi huku.
Lakini kwa sababu sasa tunajua ni Chris Brown tushajua.
na wao na mniache, eh?
Mm.
Chris Brown low budget wa Kenya.
Ah, oh.
Sa
Oh, mimi nilikuwa Diamond wa
Oh.
in case amfiki bei yule mwingine, niko
pale.
Ah,
hapa kwa ground.
Oh, sawa.
tutakutafutia wewe sasa.
Low budget wa Kenya yani ndio hii channel yenyewe.
Mm. Okay.
Ah.
Una Comrades Flavour.
Okay.
Unaona hata subscribers si wachache sana.
Mm.
Eh.
Unaona tunajaribu.
Jaribu.
Umejaribu.
Isipokuwa tu ni nyinyi tu ningeshafika milioni. Ingekuwa tu ni nyinyi tu.
Sawa.
Ah,
Sawa, tutaingia.
Mkisubscribe, lazima msubscribe, lazima mkuwe
subscribe.
Lazima
Subscribe.
member.
la.
Mimi pia nimefurahia kuja huku na mimi nasema siwezi fika Mombasa bila kuambia masubscribers wangu niko Mombasa.
Yeah. Mm.
Na watajuaje niko Nyali nisiposema nyinyi pia mseme hi hata kwa kamera.
Sawa.
Sawa, haina shida.
Semeni hata hello, yani
Lazima nikusaidiana, nikusaidiana.
Sawa.
watu ni kusaidiana kujengana, hatuwezi kosana.
Mm. Eh, ah. Ah. Haina shida.
Na pia leo ni Saturday, nataka kuambia kwa nini mlikuwa late kunijua,
Mm. Mm.
Kwa nini?
kutonijua. Leo ni Saturday.
Ah.
Mimi ukiwa na mimi King of Vibes ni ma vibes tu. Mnaweza angukia nyama choma leo,
Eh?
Au sio?
mnikumbuke nayo. Na kama we ni mtu wa vinywaji vinywaji pia uko na the right person hapa.
Eh. Au sio?
Nimekuja Mombasa, nimeambiwa Mombasa raha. Nikauliza watu nikikuja Mombasa wanapenda nini, wakaniambia anything ya raha wewe wapatie.
Mm.
Na watoto wakililia wembe nawapa.
Au.
Pea.
Mimi hata siwapatii wembe, nawapatia mapanga.
Au sio?
Wanajikata kabisa, mnikumbuke hadi mnisahau. Ushaikumbuka mtu hadi ukasahau?
Nataka
Au
Kuja useme hai, ama mnaogopa
tembee.
bora hiyo nyama choma sio ni
kamera?
Ah, siogopi kamera.
ya kuniibia bibi.
Hamuogopi kamera? Ah, siwezi iba mimi. Ninao wengi, ninao wengi sana.
Ah, ah, sawa.
Ninao wengi. Ah, mmoja mmoja nitoshi mimi.
Ah.
Akujeni hata na shikeni hata mseme tu hello yani. Vaa hii ni bling.
Hii ni ya Nairobi, hii haipatikani hata Mombasa hii.
Eh, asa acha basi.
Hii utakuwa mwanamke wa kwanza kuvaa na ukuwe the
Ah.
Eh.
first man in Mombasa kuvaa hii.
Hapo je, iko vipi hapo?
Hii si ya watu wengi. Sema vipi ndugu yangu? Shuka ulete mama. Ah, hao ni watu wangu wa ground. Ni nyinyi tu mlichuzi amnijui. Kuja hii side juu ya meza.
Okay.
Ah. Hey, mama kuja huko. Salimia watu, salimia watu. Songa tu hivyo juu kidogo. Juu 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 hii side.
Kamera ndo ile.
Eh, kamera ndo hii.
Yatuona.
Usijali, hii ndio kamera, nyinyi ndio watu wa kwanza kushikwa na hii kamera Mombasa.
Oh. Sasa kwa celeb.
Ah.
Ah, hii imetoka US, hata ilikuwa shipped the other day.
Oh. Eh.
Imedrop na Chris Brown.
Courtesy, yani tulipatiwa na Washington DC, nini sheriff hapo ni fan wetu.
Mm.
Saa mnatazamwa si tuna watu few.
Ah.
Sheriff akasema anatutumia kamera nzito ile yenye hata tukiwa huko mbali watu watakuwa wanatuona.
Mm.
Na nimefurahia, nimewaona, muwe mfurahie.
Okay. Mm.
Simama na hapa, acha nikuambie vile msimame.
Okay.
Nyuma kidogo, niweke space hapa, then mimi nisimame hivi sasa, niko sawa.
Mm. Ah. Mm.
So nikiwaambia kina Chris Brown hao ni marafiki wenye wanatufuatilia, wanaona mambo yetu, si mambo yetu, si kuelimisha mavijana, tupatie mavijana motisha, motivate one another, na tunafurahia mkimake it na to make it.
Mm. Mm.
Na hii Kenya yote lazima tuzunguke na tunaenda Afrika nzima.
Kweli. Kweli.
Na vizuri.
Ndio maana nimekujia Baraka hapa 001.
Mm.
Na msiniangushe, salimia watu mama, waambie wafike 1 million.
Hi. Mi nawasalimia, nawapenda sana. Hapa tuko ndani ya Mombasa. Mombasa ni raha. Mombasa huwezi boeka, kuna burudani tele, Uswahili pia umalizi. Ningependa sana mtu yaani mtujalie ni vitu vingi, mtufanyie vitu vingi, mtutembelee kwa wingi, tutawashukuru.
Wow.
Mm.
Salimia watu mkuu.
Hi Kenyans, majina hapa ni Steve, kuna mama hapa kwa tunazunguka zunguka, lakini tukakutana na ndugu yetu hapa na tunataka msupport channel yake, na kwa mavijana hapo nje mchungeni. Manake najua mavijana hapa nje kazi ni kurukaruka huku na huku, baada ya kazi mnasema ni starehe, lakini starehe na adabu, kula starehe kwa adabu.
Ambie.
Kula starehe kwa adabu ndio maneno ya wise man hapa
Kuna Chris Brown.
Mm.
kutoka kwa hata mimi kula starehe na adabu, sinanga mambo mengi sana.
Mamake kuja Mombasa.
Mm.
Msiwaini accuse me, sina shida.
Au sio?
Lakini mkinipatia bibi sikatai.
Simesema unaye.
Bibi ni baraka.
Sio unaye.
Na unaweza niongezea,
Uta
Sawa, nitakuongezea.
unajua saa mimi wanasemanga ukiwa mzuri unaongezewa, mtu mzuri aongezewe zaidi.
sema mmoja atoshi.
Hata ni Mungu sio alisema, si sisi, hata ni Biblia inasema aliye nayo ndiye anaongezewa,
Aha,
Haya,
aha.
asiyekuwa nayo hapatiwi.
mstari gani? Mstari gani ulisema hivyo?
Ni mistari kadhaa tu, wewe soma soma tu, ukiendelea kusoma ni mistari kadhaa.
Haya, sawa, nitasoma.
Mm.
Sawa.
Ndugu ni mama lakini ama ni girlfriend tu, bado mna sort sort, bado mnajitafuta tafuta. Unajua kuna girlfriend ile we mnajitafuta bado uko sure kama unataka kumwoa. Huu ni mama, uko sure
Huyu ni mama for sure bet, manake tumekaa miaka 6 na yeye.
uko na mtoto vile anakaa Gen Z, kwani Mombasa pia mzee,
Miaka 6.
Si mimi najiweka vizuri, nawekwa vizuri.
kwani ni Mkamba?
Ni kujiweka vizuri, kujitunza tu.
Nirudi hivi.
Hey, nalisha nilisha vizuri nashukuru.
Mm.
Umefanya jambo hujafanya?
Jambo limefanyika, lazima.
Heshima mtu yangu.
Mm.
Mimi sipendangi mtu tu unatembea na msichana sifu kwa university, mnakaa na msichana miaka 4, hatujui kama uko na nguvu za kiume, hujajipima, hata hujaekelewa mimba.
Shooter. Mm. Mm.
Wewe ni mwanaume aina gani?
Au sio?
Kwani you are not responsible, so you are a father
I mean, I'm a father. I'm a proud father of two.
of one ama
Proud father of two.
ya machoma kwako.
Mbona unajisifu sana wewe?
Mm. Nashukuru Mungu.
Ah, si rahisi bana. Wewe unadhani ukipata wawili rahisi?
Haya, jisifu baba. Uwanja wako.
Lazima nipige kifua bana.
Eh.
Lazima haelewi,
Ah.
You are not a mother.
lakini ni lazima.
Unaona haujabit ni kuna wawili. Unajua kuna wengine wakiwa na wawili hatu nachoka tu. Yaani unaangalia mtu nashangaa kwani huyu
Huyo
Lakini huu
anataka
mume wake amweke vizuri.
unaona ni mali safi, imetunzwa.
au huyu ako fiti. Wewe umetunza wewe.
Amweke vizuri huyo mume wake.
Huu ametunzwa vizuri.
Amekutunza ama hakutunzi vizuri?
Haya, nitunza nashukuru alhamdulillah.
Kila kitu kiko sawa, unalalamika?
Silalamiki mimi niko sawa kabisa.
Kuna any excuse? Unajua wasichana wengi mara mingi nikiwapata kwa shida wananiambia nini kwenye kamera?
Sina.
Ah.
Ati hao mzee hayuko sawa kitandani, oh mzee kazi hivi kazi lile,
Ah.
Ah, wangu yuko sawa.
Ah, kazi
kila kitu kiko sawa.
Nashukuru alhamdulillah. Yaani yeye wewe kuona nina wawili ujue mambo shwari.
ya kitandani iko sawa. Unaona watoto wametoka.
Ukaipatikana na mwingine umekubali asidi kuwekea ama express.
Steve ni aje?
Vipi sana?
Eh? Au ukipatikana mwanaume mwingine akufanyie nini? Sema hapa mbele ya kamera nitakumbuka. Nitakuwa witness.
Aniue.
Eh?
Aniue, anichinje kabisa.
Ah, sitaki.
Au hapa niko sure bro, hapa hakuna mwanaume mwingine hapa.
Hamna, mimi nampenda, simchiti mume wangu.
Hapo ni wewe peke yako.
Ah, kwenye roho peke yake.
Hapa na hapo unajua ni mimi mali ya
Ndugu yangu mi mzazi aliyenizaa aliniambia, ndugu yangu, usiwahi jipika kifua mbele ya msichana au watu wana siri mingi. Unaweza dhani wewe ndo kuweza, kumbe kuna wanaume kazi yao ni kuamuka, kuunda misuli na kugonga mabibi za watu.
Lakini huu ni tofauti. Huu ni tofauti.
Wewe hujapata mwenye kupenda.
Hakunanga mwanamke tofauti, wote wametoka kwa mwanamke mmoja anaitwa Eve.
Huu namwamini.
Na kwenye historia ya Biblia unajua Eve alifanya nini, na hiyo damu yote
Uongo. Huo ni uongo.
Naelewa.
imetiririka chini mpaka kwa huyu.
Ah, lakini huu wangu ni tofauti.
Kuna angekuwa ametoka kwa Adam ningeelewa, lakini alitoka kwa Eve akienda juu.
Wewe mwenyewe utajionea.
Hakuna.
Huu wangu ni tofauti.
Naulizanga wanaume, napenda wanaume jichocha. Wewe ukiona hivi unaweza gongewa, huwezi gongewa?
Ah, ni kugongewa haiwezi.
Ngumu.
Ah, ngumu sana. Ah, hapo najiamini, hapo najipatia 10 over 10 hapo.
Umejiamini sana. Kazi unafanya safi, kazi safi, unatoka na vibrate, anafurahia.
Kazi safi. Unaona hata yeye mwenyewe anacheka na smile, anajua kazi safi.
Unajua anaweza kuwa na smile mara mbili, anasema huu fala angejua ukweli.
Ah, hata mimi mwenyewe jua siwezi.
Ah, haezi kuwa mwingine.
Mimi hupenda kujichocha, lakini niligongewa nikanyamaza. Siku hizi siwezi sema.
Hapa kazi safi inafanyika bro, ni kazi safi.
Pole.
Umejiamini.
Nimejiamini.
Miaka 6 down the line ukaulizwa sahihi, mami, miaka 6 ni juu ya nini?
Eh.
Songa tu hivi tafadhali. Sasa huyo yes, sawa sawa, huyo pia ni mashabiki lakini anani block. Sawa, miaka 6 down the line, ni siri ni gani yenye unaweza ambia wanaume wenye wanakutizama? Kwa hata wanaume wengine pia wanatamani wajipige kifua kama wewe, waambie watu vile wanaweza kama wewe.
Siri
Advise those guys.
Advice yenye naweza nikawapatia vijana ambao wako hapa nje, siri ya kutunza ndoa sasa ni trust, loyalty na kumkea, kumtunza mwanamke wako. Ukimtunza kwa usawa, hawezi akacheza huku nje. Hiyo niko na uhakika 100% sure. Ukimtunza, ukimtrust, ukimwamini, as long as kuna honesty kati yenu, mta build na mtainuka tu.
Vile unaongea, kabla niende kwa mama, unaongea kama professor of love and I love that. Na ni kama wewe umesoma wanawake, unajua atakuchiti ukifanya nini. Wewe vile umesoma mwanamke wako, ni nini hasa unaona ukifanya vibaya ndiye atakukosea?
Hapa labda nikiwa dishonest tu na yeye, lakini of which najua sijawahi kuwa dishonest na yeye. Najua mi niko
Hatuwezi jua tu.
Ndio ushajua amekwambia.
100% sure, ni mimi najijua. Nyie hamwezi nijua, lakini najijua sijawahi kuwa dishonest na yeye.
Very honest.
Niko very honest na yeye. As long as niko dishonest na yeye, hapo ndo najua kidogo kunaweza kuwa na tatizo, lakini nimekuwa honest na yeye, ndo maana tumeshikiliana na yeye mpaka wakati huu. After 6 years we are still standing strong.
Wow. Mami, kutunza ndoa si kitu rahisi. Lazima nikupongeze nikisema congratulations.
Asante, nashukuru.
Not many women would stand marriages, especially marriage ikienda saa zingine unajua marriage inakwanga time mzee ako na pesa, mzee ana pesa, kuna kukula mboga, kuna kukula kuku, juu si kila siku kuku, si kila siku out. 6 years inakuja na a lot of challenges, but you are one of the few women who chooses to stay. Lazima tukupongeze juu hapa pia kuna temptations. Kuna wanaume wengi hapa wenye wanakuja mabwanyenye wanakusumbua, lakini you chose your guy over everyone. Hiyo siri ni gani?
Siri tu ni mimi kile nasema nashukuru Mungu nimepata mume anipenda. Na pia siri ni pia ni uwe na uvumilivu kwenye ndoa, ataka uvumilivu, hekima, pia uheshimu mume wako hata kama hana ako nacho, maskini tajiri, wafaa umheshimu, umpongeze kila kidogo anachopata, pia ukipongeze na umwombe kwa Mwenyezi Mungu amjalie. Hiyo ndio siri ya ndoa inaweza sema.
Wow. Unaheshimu mume wako?
Na mheshimu.
Wewe ni wale wasichana wanasema pesa yangu ni yangu, ya bwanangu ni yetu, ama
Ah, changu ni chake na chake ni changu.
ulienda Summer Tides? Hmm?
Ah.
Umecheka ni kama ulikuwa huko, niliona msichana kama wewe, ilikuwa ni wewe?
Ah, wanifananisha.
Haikuwa wewe?
Ah, si mimi.
Hakuenda.
Yes. Tulikuwa pamoja.
Ah, ashailala nje.
Hajawahi lala nje.
Najua hapa pia ni daktari wa mapenzi na hizi ni vitu mimi nachambua. Ukiwa na siri naweza wasaidia, mnaniambia.
Kuna ukora mingi kwenye ndoa. Na nimeona wanaume wengi wakilia na wanawake wengi wakilia.
Na inafanyika.
Unaweza jiamini, kumbe wewe ni bibi wa pili na hujaambiwa. Ni vizuri unajuanga vitu bayana.
Kweli.
Ndiposa anasema leo ni Saturday, siwezi waacha hivi. Mmesimama, mmeniheshimu, mmesema mtasubscribe na mimi pia nawaheshimu. Siku kama ya leo sitaki muende tu mboeke kwa nyumba, na mimi ni Comrades Flavour.
Okay.
Kuna reason naitwa Flavor. Otherwise huwezi itwa tu Flavor na unaleta bitterness.
Yeah, true.
Nyama choma mnataka kuiescort na nini? Hata kama ni kwa wine, ongeni ni kwa.
Ah, hatumii wine.
Eh?
Hatumii wine.
Nataka wine. Utumii wine. Mbona usiseme hatutumii, wewe ujiongelelee.
Usitumii wine. Sasa mume wangu najua hatumii.
Mbona unamchuja kwenye listi bana? Na labda hiyo ndio kitu anataka kusema.
Ananielewa, ananielewa.
Eh, namuelewa mwambie.
Eh, ansitu mimi.
So nyama choma iende tu na ugali
Eh, na
Basi.
na labda soda kama SDA hivi unakunywa soda kadhaa
ugali,
Hivyo hivyo sasa.
soda ama maji baridi hapo kando, sawa.
kama maji baridi. Nitakuwa nimewatiki, mtakuwa mmenikumbuka tu.
Hapo utakuwa umetu sana.
Kabisa.
Kila pahali majirani mtawaambia Comrades Flavour,
Taambia.
Hapo lazima utafikia kwa majirani.
the only flavor in the city.
Taambia.
Tafadhalini, nataka muunde jina yangu, msiniongelelee vibaya, yani mimi mniongelelee tu vizuri,
Sawa.
lakini haikuchangi kirahisi. Unajua ingekuwa kirahisi watu wangekuwa wameshiba nyama kwa hii street. Lakini toka asubuhi ni mtu mmoja tu amekula nyama yangu.
Okay.
Nyama yangu si rahisi kuikula.
Kwa nini?
Reason ni nyama yangu inakuja hivi. Kazi yenye mimi hufanya labda mmeziona kwenye TikTok ni kuangalia simu ya mzee mbele ya bibi yake.
Ah.
Umeona?
He?
Na simu ya bibi mbele ya mzee.
Okay. Sina tatizo.
Tukipata uko na mpango wa kando ama tukipata uko na mpango wa kando yeyote ama wote, nyama yangu nabaki nayo juu nyinyi ni kitu kimoja, na moja ikioza hapo kando, zingine zitaoza. So mimi ni watreat kama kitu kimoja.
Okay.
Na hii ni bet nimewekelea nyama, lakini mko na watoto wawili, hiyo lazima niwatolee nyama ya leo na ya kesho pia, ifai kuwa tu leo peke yake.
Sawa.
Mmejiamini ama mmeogopa? Ama niwaache mjadili kwanza?
Ah, tujiamini.
Ah, mi najiamini na namwamini mke wangu pia.
So nianze na yeyote mwenye nataka, kama mbaya mbaya, kufa makanga, kufa dereva.
Yoyote tu, kama mbaya mbaya, kufa dereva.
Mko na handkerchief in case, unajua saa zingine hizi vitu ni nani, hauna handkerchief?
Na kwa nini tubebe handkerchief?
Ndugu yangu ni mbaya, ni mbaya bro.
Tunajiamini.
Kujiamini basi.
Mi namwamini mke wangu.
Ukiona napeleka hii long nikivuta hivi juu ni mbaya, ndio nisimame hivi, nipe simu.
Yangu.
Eh, si wewe tu na nani tena?
Mimi. Mbona mimi asante wewe?
Nataka nianze naye, mbona si wewe?
Ah, shika.
Weka password, password. Kwa Mombasa nataka kuisafisha safi, nataka nikitoka hapa. Washerati wengi wako upande upi?
Misherati.
Yeah.
Kesho watu kila mahali.
Ile sana kwa Mombasa yenye inajulikana, kuna ile yenye inajulikana. Kama sisi huko Nairobi kuna mahali inaitwa Mirema, ni mbaya hapo, ni mbaya. Ukisikia tu bibi ameenda Mirema, kaza kaza, ni mbaya.
Mkubaya.
Wa Nigeria wacheki, hawacheki, wanapiga bibi na mtoto wako wote, wanawakupa na wao, wale ni wabaya na wako na manoti, mabunda la noti, na wasichana wetu wakiona pesa ni
Ah. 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 Au sio? Wanafie tu kidogo.
ai, wanafia sijui wanakwanga nini. Mnapenda pesa sana, hadi wanasema money makes me wet.
Ah.
Si wote.
Ah, hata kubanja si wote, hivyo ndo
Eh.
Si wote.
wanasema, hivyo ndo wanasema tukiwa tunawajua tu, mtupime, lakini acha tuangalie. Ndugu yangu kama mbaya,
Iwe mbaya.
yani ni kesho tujakuja mzaa hapa hapa ni kuangalia kama una handkerchief utatumia shati, wewe lia tu.
Haezi lia.
Sasa unagongewa bibi unavumilia tu, angalia life. Sasa mimi niligongewa nikaanza hii kazi.
Ah.
Singegongewa labda ningekuwa maskini pahali, lakini walinipatia reason ya kupiga hii kazi. Sasa naipiga safi sana, najua hadi siri zote.
Ah.
Kuna mtu anatumia hii simu?
Ha?
Kuna mtu hutumia hii simu yako? Hamna. Tutajua, tutajua, tutajua. Najua saa zingine wanasema nilipatia Shiko, Shiko akapatia Fatma, Fatma akapatia Ali, Ali akapatia sijui nani.
Ah.
Sasa watajua.
Huku tunatafuta maneno machafu. Una chat na Kiswahili ama Kizungu?
Zote.
Bro, acha nianze na Kizungu. Horny. Hajaambia mtu ako horny, wet. Hajaambia mtu ako wet. Come. Hajaambia mtu come squat. Haja squat pahali hapa. BNB. Dalala kwa BNB. Sioni.
Naona bro, nilikwambia huyu straightforward.
FUCK. Sioni condom. Watu aliambia mtu you could have used a condom. Naona wakutumia CD. Bro. Periods. Safe. Mimi nawajua mono. Threesome. Mimi wasichana nawajua sana. Abort. Protection. Protection family achana nayo. Tunasonga. Pregnant.
Sawa.
P2. Naona hajatumia pills. Fiskali. Bed. Umesave bwana yako vipi?
My husband.
Acha kwanza hii simu ingie kwa cell, tutauliza swali mengine. Unajua ukishaingia police station uko kwa koti, unaenda na utaratibu wa jaji. Nataka simu yako ndugu yangu.
Okay.
Kuna mtu anayetumia hii simu?
Ah,
Una chat kwa Kizungu, Kiswahili ama zote?
zote.
Zote. Tuanze na Kizungu turudi Kiswahili. Yellow lane kwanza. Neno wao ya data sawa. Oni. Eight. Become. Eight. Squat. Two. Smash. Eight. Wet. Eight. FACK. Tick. BNB. Tick. CD. Tick. Condom. Tick. Tena tunaenda kwa after condom. Abort. Kwa tunajezea nataka kuabort mimba yako. Take. CD.
Hawezi patikana.
Take. Hawaja tukiangalia. Pregnant. E2. Gani gani? Infection. STI. UTI. Pills. Period. Safe. Babe. Umesave bibi aje?
Babe.
Bwana wako bwana nini? Mambo sweet. Sawa. Mzee ako wapi? Umemficha? Fiche kabisa vile niko huko nataka usorore hizi familia zote. Tuone wanasema aje. Haya. Lao. Sakangi kuoverdo shika. Sakangi kuoverdo kitu. Sio kama ni mbaya nasema ni mbaya, kama ni nzuri niweke password.
Mbona simu yake imemrudishia?
Hata tunarudisha.
Nakwambia hapa hapa niko clean. Hapa niko sawa.
Nimetafuta bed 7th January this year.
Congratulations, my babe, for the joy and happiness you have brought in my life. I know we both have complicated lifestyles, but I will never let you raise our kid alone. If I could make it, I would come, but out of your husband's respect, let me come later.
Hmm?
Love you. Kasema nakupenda sana, you are so mature and understanding, I can't let you down.
Huh? Huh?
Tuanze juu. Tuanze last year February 2nd. Tupatane the place. Nilishafika, alafu nimeitisha red label.
Okay.
What?
I hope hamna tatizo. Wewe ndio ukunywi wine na umeitisha red label.
What?
Yo, the place ni wapi? Hata ni sawa, dakika 10 sawa. 15 February. Asante kwa jana. Imagine hiyo ndio Valentine's yangu ya kwanza kusherehekea na kupenda sana. Akisema welcome, usijali ukishika mimba sina shida. Mimi niko tayari kwa lolote. Sina tatizo na wewe, hata mimi ni ombi langu liwe hivyo. 2nd May, utanipick wapi? Niko Quickmart. Akakwambia nisubiri hapo. 9th September, hizi ni last year bado, nimetoka gender reveal, nikutumie ripoti ama utaikujia mwenyewe? Akasema acha nikujie mwenyewe, bado kumbuka beti yangu. Akasema sisemi kitu, subiri tu. 7th January, congratulations my baby for the joy and happiness you have brought in my life. I know we both have complicated lifestyle, but I will never let you raise our alone. If I could make it, I would have come, but out of your husband's respect, let me come later. Love. Maanisha uko na sugar boy pale. Nakupenda sana, you are so mature and understanding, I can't let you down. God. April 3rd nimefika kuja hapa Pizza Inn, akakwambia hivyo sawa. July 12, kusikia July date, ulimwambia nimekumiss sana, unatoka bara lini?
This. What is this?
Nakwambia kesho kutwa. Ati sawa, harakisha unitolee kutu, harakisha unitolee kutu, love you, love you too, tolewe kutu.
What is this?
Hakuna kutu ingine yenye inaweza tolewa, na uko na mzee na ukunywi, lakini naona papa hapa nimeona red label.
Babe, what is this? Baada ya miaka 6.
Ama red label ni nini? Ni maji.
Baada ya miaka 6. What is this?
Mkuu, ni wewe umemsifu sana. Tuone tu kwa utaratibu tuelewe mambo. Wewe umemsifu sana,
Manake namwamini.
namwamini hii red label mtu ana tumesema kunywa mkunywa hadi anakujua na amekimbilia mambo ya wine akisema mkunywi.
Babe, hizi ni nini?
Hizi nini baby girl?
Ni scams.
Hmm?
Hizi ni nini?
Ongea tu kweli tu. Okay. Aliza, uko na mtoto mdogo ama mkubwa? Hii congratulations ninataka kuelewa sana hata kucheat hata hiyo mmecheat sana. Hii congratulations. Uko na sugar boy.
Bro, tuko na watoto wawili. Tuko na watoto wawili.
Wa mwisho alizaliwa lini?
Wa mwisho alizaliwa just last year.
Mhm.
Just last year. After which what?
Sasa nieleze tu kwa utaratibu. Bila kutaka kuunderstand hata vizuri. Baby girl, hata tuende tu direct.
Bro,
Kuna wasichana umedanganya na kuna watu niambie ukweli.
ni
Mkuu, acha nikuulize swali. Tuende tu pole pole. Tuende tu, hii ni kitu chapatikana. Mimi sitaki mwaibike ama nini. Na si simu ya kwanza napata kitu kama hizi. Na si tu palipopata hata hapa Mombasa, hii ni ya tatu napata story kama hii. Tuanze na huu mtoto wa mwisho kwanza, na usituweke kwa aibu juu mimi nitajitolea kuenda DNA hata saa hizi nikitaka nitalipia. Kuna hospitali nime partner nayo hapa tu, tutafanya DNA saa hii. Mtoto ni wake, si wake?
Sio.
Sio wake. Asante kwa kusema kweli. Mkuu, wewe ukizaa ulidhani mtoto ni wako?
mi najua mtoto ni wangu.
Ah, watu upangana ziko tu. Alikwambia ni wako.
Aliniambia ni wangu.
Ukipiga hesabu yako vizuri ilikuwa inaingia na vile uliona. Ama wewe hebu nieleze part of your, I just want to understand part of your story.
Okay.
Not usimblame kwanza, just to give me your story. Then nielewe story yako.
So kuna ups and downs ambayo tumekuwa nayo for in our marriage for the 6 years that we've been in marriage. Huyu msichana nimekutana naye nikiwa shule, sisi tulikuwa majirani. Sawa. Then afterwards tukamaliza primary, tukaingia high school. Then wakati nimemaliza high school nikaenda kujoin university, nikatoka nikaenda Nairobi. So I stayed there for 4 years nikiwa nasomea my course ambayo ilikuwa ni engineering. Wakati nimerudi nikampata bado Hajapata mtu bado, yuko the same beautiful lady ambayo nimegrow nikimjua. You can see the way she is, a very beautiful girl. I knew she had very good parents who were taking good care of her. So tulianza relationship. Baada ya hapo hatukwenda sana, ilikuwa ni after few months alipata mimba, ambao ndo mtoto wetu wa kwanza, the first born. The name is Kasim, kijana. So it's even hard talking about this stuff, talking about this because kills me knowing kuwa kuna time kwenye mamake juu alivyopata huo mtoto, mamake alikuwa yuko against me marrying her, alipigana kabisa, hataki mimi nimuoe mtoto wake, na mimi nilikuwa nampenda kweli kutoka moyoni, nampenda kikweli, nampenda, lakini sasa yeye mamake alikuwa anitaki kabisa, sijui shida ilikuwa iko wapi, lakini as they say love prevailed, na nikamuoa, tukapata mtoto wetu wa kwanza. Then something bad really happened. Because dadake alikuja kukaa na sisi for a while, and when she went back nyumbani kwao, alienda akasema kuwa I raped younger sister. Like I raped a younger sister. How can I do that kama nasema nampenda huyu mwanamke? How can I rape her younger sister? Mtoto ambaye alikuwa yuko form 2 at that time. How could I have raped her younger sister? Nilikuwa niko kazini one morning, had a knock at the door. Kwenda kufungua, kuna polisi ambao walikuja wakanichukua, took me to the station. Nikiwauliza shida ni nini, hawakuwa wanataka kuniambia shida ni nini. But upon reaching the station, kamkuta mamake na the sister. That's when I knew ya kuwa nilikuwa nimewekelewa kesi kuwa I raped her sister. Stayed there. I stayed at the police station the whole night. Sikumwona kuja kuniona, sikuwa na any means ya kumreach, but I tried talking to the policeman, jaribu kumpigia, walinisaidia na simu, nikimpigia nampata ni mteja. So I don't know what happened, but me knowing my wife, I knew that nothing was going to ruin our love. Hii ni kitu ambayo nilikuwa nimewekelewa, and I knew that she knew ya kuwa ni kitu ambayo mimi siwezi nikafanyia dadake kitu kama hicho. So me calling na nikimpata yeye ni mteja, kapiga tena mara ya pili akawa ni mteja, ikabidi nimeachana nayo. So on that day ilikuwa ni weekend, so hakukuwa na koti hiyo siku, had to wait mpaka Monday, mbona ilikuwa rain kotini, only for me to be sentenced
Prison. This was back in 2022 ambapo hii kesi ina happen. 2022 April 25th, siwezi nikasahau bro. All this is happening in 2022 April 25th, ambapo naekelewa all these things.
Hizo ukianza kesi ilikuwa wapi? Where ulikuwa arrested?
Nilikuwa Shimo la Tewa bro. You know how prisons are. Unajua hiyo ni kitu ukiuliza mwanaume yoyote hapa nje atakwambia vile prison huwa iko. Had to go through all those tough experiences, keeping myself, nikijua mke wangu nyumbani ananingoja, atavumilia.
Baby girl, mbona ulimwekelea?
Bro, I love this. I love this kid. I love this kid. To an extent siwezi nikakuexplainia bro. And all these things nimepitia juu yako, but you still
Lakini sikuwa na budi mume wangu. Ningeshoka na nini?
What did I do for me unitreat hivi?
Watoto wangu wangekula nini? Ningefanya nini mume wangu? Sina kazi, sikuwa na pa kwenda, ikabidi nifanye hivyo, nisamee. Lakini mume wangu,
But we stayed hivyo hivyo kabla sijaenda prison.
I'm sorry.
Tulikuwa na hizo ups and downs, kazi zilikuwa bado, nilikuwa najichanganya kila mahali,
Lakini tulikuwa wote.
Lakini hiyo haiwezi kakupa wewe sababu ya wewe uamue sasa uende ukalale na mwanaume mwingine nje.
Nilipitiliwa,
Ulijishusha hadhi kiasi gani?
nilipitia mpenzi.
Unapitiwa bro, anapitiwa vipi? Mwanamke anapitiwa vipi?
I'm sorry.
Unapitiwa vipi? Sabrina, unapitiwa vipi?
I'm sorry.
How? Please explain to me how. Why could you let this happen? Why?
Sorry. Yaani nimefanya makosa, nisamehe, haitajirudia.
Juu ya pesa. Kuna wanawake wengi huku nje ambao wanafanya vibarua na wanalisha familia zao. Hujawahi sikia single mothers?
Pole. Tukamalizie nyumbani.
Kuna single mothers. Why could you do this to me? Why?
I'm sorry.
Mbona unampiga?
Why?
Siuende tu kae na hoja mama mwingine.
Why?
Huwezi kaa na mwanaume wa pro. Mimi naweza kukuadvise hapa kama brother yako. Ukweli ushajua ukweli hapa.
Itabidi manake hapa sioni, hapa sioni,
Lakini wewe ndio umenitaka, wewe si ndio umeharibu.
Sijataka kitu mimi, ukweli mimi kazi
Wewe ndio umenitaka
hapa
yangu tu ni kuangalia ukweli.
leo kutuma ushike simu yangu ni nani?
hapa sioni, sioni.
Alikutuma ushike simu yangu ni nani?
Itabidi uende ukakae na huo mwanaume, maanake mimi inakaa sikutosheleza.
Na watoto.
Itabidi uende ukae nao wote, Utakaa nao wote, maanake tutasaidiana aje kama mimi siko unanifanyia hivi?
Na watoto.
Inamaanisha hata sasa nikitoka nikienda kibaruani na kuna wengine wao unawaleta, si ndio?
Kukosea kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa mpenzi.
Hamna, itabidi uende ukae naye.
Sasa niambia huyu jamaa, si umesema uko na kutu bado, mimi ni mwanaume.
Bro, itabidi aende akae naye,
Nisaidie tu mic kwa.
itabidi uende ukae naye.
Sasa una umeniharibia ndoa yangu.
No, mimi mbona mnawekelea wanaume mengi? Na hata na hiyo juzi yenye unamwambia uko na kutu.
Sasa nisikuwa na budi, ningefanya nini? Sikuwa na budi. Sikuwa namtania tu.
Unatania mtu uko na kutu. Kutu ni utani.
Sikuenda, lakini sikumaanisha hivyo.
Sasa tu mic basi ongea nao, mimi sina shida. Yaani mambo yenu. Hata mimi natamani ningekusikia lakini sina uwezo.
Haya, asante kwa kuniharibia ndoa.
Hata tu ongea na yeye atakusikia tu. Kama kutu ni nini? Ah. Lakini tu shauri. Shauri yao hata wajiokopeshe tu. Katie tu.
Yaani, happy to see you in person.
Vipi sana ni aje?
Happy to see you in person.